Kwa jina naitwa Edward Henry Msawa. Nilikuwa napenda nimshuhudie, nilikuwa na roho ya mauti ambayo ilikuwa inanifuatilia tokea mwaka 2007. Hiyo roho imenisakama kwa muda mrefu, na hata kuna mara ya mwisho nilikuwa naendesha usafiri wa pikipiki, nafika kwenye barabara ya treni, njia ya treni, yani navuka, kitendo cha kuvuka tu treni sikuiona wala nini, kitendo cha kuvuka nikavuka salama, lakini lile gari la Gongo la Mboto likaja likavuka, ndo likafanyaje, limegongwa pale na watu takriban watu watano walikuwa wamepoteza maisha maeneo yale. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Siku ambayo nakuja kufunguliwa mahali hapa tarehe 27, ambayo tarehe 27 mwezi wa 3, nilikuwa nimekaa kule nyuma, akapanda madhabahuni kama Mungu alivyomuongoza, akaanza kutoa unabii, akasema kuna wababa wawili na wamama wawili wanasumbuliwa na roho ya mauti, na hiyo roho ya mauti huwa inawajia kila wakati. Kuna saa nyingine sauti huwa inakuja inawaambia kabisa jiue, na hata leo hii muda si mrefu wametoka kutendewa kitendo kama hiko, kwamba bwana jigongeshe hapo, fanya hivi.
Hawa ni wanaume wawili na waona. Kuna wakati mnapotembea mnasikia kuna sauti nyingi zinaongea kwenye masikio. Sikia zinaongea mara kama zinakwambia kama ujue, kimbia, we mbaya, we haufai. Ukitaka niwafunue adui zako, unaona? Alikuwa amejikausha, unaona? Ukitaka nifunue nitafunua. Unaona? Angalia. Unaona? Wewe unafikiri ni kazi ya kibinadamu hiyo? Wewe unafikiri ni kazi ya kibinadamu hiyo? Nimesema wanaume wako wawili, wanaume wako wawili na wanawake watatu. Mlete huku, msogeze huku. Mpandishe hapa. Wanaume wenyewe mko wawili. Simamisha. Simama. Uko huru. Haya, umefunguliwa. Njoo. Pita. Usiwe na wasiwasi. Uko huru. Pita.
Mungu akawa amenifungua kwa njia hiyo. Namshukuru Mungu kwa hilo.